Bwana, inakuwaje mtazamaji wa Global TV Online? Mimi naitwa Julius Komi Prodnick na hii hapa ni stori za town, na stori kubwa leo inatoka nchini Kenya ambako mamlaka nchini humo imepiga marufuku kuchezwa kwa wimbo wa Tetema wa msanii Rayvanny ambao amemshirikisha Diamond Platinumz kutoka lebo ya WCB Wasafi, pamoja na wimbo wa Wamlambezi uliopigwa na kundi la Sailors kutoka nchini humo. Taarifa hiyo imetolewa na mkurugenzi wa bodi ya filamu nchini humo Bwana Ezekiel Mutua, ambaye amesema nyimbo hizo zisipigwe nje ya vilabu vya burudani kwani zina maudhui ya watu wazima. Hatua hii hapa inakuja baada ya miezi takriban 8 tokea wimbo wa Tetema ulipotoka, na nyimbo hii ilitoka Januari 30 mwaka huu 2019. Sasa mashabiki wanajaji kitendo hichi kwamba ni vipi wanaofungia sasa hivi na walikuwa wapi siku zote tokea wimbo huu ulipotoka, ikiwa ni muda mrefu sana umepita. Na sasa hivi tumeona mpaka kuna remix za wimbo huu, na moja ya remix ikiwashirikisha wasanii kutoka nje ya bara la Afrika kama Pitbull, Mohombi, Jayon, Rayvanny na Diamond mwenyewe, na remix nyingine ama remix 2 ikiwashirikisha wasanii kutoka hapa hapa Afrika. Hapa namzungumzia mzee mzima Zlatan na Patoranking kutoka Nigeria. Niambie maoni yako kuhusiana na hatua hii ya mamlaka ya filamu nchini Kenya kufungia nyimbo hizi. Mimi naitwa Julius Komi Prodnick, hii ni Global TV Online, mimi na sign out.